Naam, so dakta mtazamaji, zikiwa zimesalia siku 10, nchi nzima ipo katika mchakato wa uchaguzi mkuu, huku wanasiasa wakiwa mbioni kushawishi wapiga kura ili wapate uungwaji mkono mkuu siku hiyo. Mihemko ya kisiasa inazidi kupamba moto, huku macho yote yakielekezwa katika tume ya IEBC katika kufanikisha uchaguzi huru na wa haki. Historia ya awali ya uchaguzi huu mkuu wa pili katika mfumo wa ugatuzi umeufanya kuwa na mvuto mno. Je, tupo tayari kwa uchaguzi mkuu? Na je, ni yapi yanastahili kufanywa sasa, wakati huo na baada ya uchaguzi? Pata tathmini ya maswali hayo leo ukiwa nami Lulu Hassan naposemezana na wachanganuzi, bila kusahau kauli ya uhakika kutoka Dubai kunakochapishwa karatasi za kupiga kura za urais. Na sasa mtazamaji, moja kwa moja tunaungana naye mwanahabari Sam Gituku akiwa Dubai kwa njia ya Skype. Sijui kama Sam Gituku unatupata vizuri.
Na nawapata vema Lulu.
Na mtueleze hali ikoje kwa sasa, matayarisho je yamekamilika na tusubiri karatasi hizo kuanzia lini?
Na tunajua ni kwamba Lulu, shughuli ya uchapishaji imeweza kukamilika hapo jana jioni. Tumeweza kuzungumza na maafisa katika kampuni hiyo ya Al Ghurair hapa jijini Dubai, na wanasema kwamba shughuli hiyo imekamilika na sasa yanayofuata ni kuweza kuunganisha karatasi ambazo zimeweza kuchapishwa kuwa katika vijitabu vya karatasi za kupiga kura ambazo zitaweza kuwasilishwa katika vituo mbalimbali vya kupiga kura, na hasa tunajua kwamba ifikapo hapo kesho, basi awamu ya kwanza ya karatasi za kupiga kura za urais zitakuwa zikisafirishwa hadi eneo la uwanja wa ndege wa hapa Dubai, ambapo zitakuwa zikikaa hapo kwa muda wa saa 24 hivi zikingojea kuweza kusafirishwa kutoka eneo hili kuelekea hadi uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta ukiwa ni Nairobi siku ya Jumatatu. Lakini awamu ya pili ambayo itakuwa ni ya mwisho karatasi hizo za kupiga kura, basi zitakuwa zikipelekwa katika uwanja wa ndege wa Dubai hapo siku ya Jumapili ili kuweza pia kuunganisha na kuweza kukaguliwa na maafisa ambao wanashughulika na halmashauri ya kodi katika mji huu wa Dubai ili kuweza baadaye kuweza kuidhinishwa kupelekwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta huko Nairobi. Lakini tunajua ni kwamba Lulu, basi ni kwamba kutakuwa na ndege tatu za kufanya kazi hiyo, mbili zikiwa zitasafirisha karatasi za kupiga kura za urais na ya mwisho ikiwa ikibeba karatasi za vinyang'anyiro mbalimbali katika maeneo ya ward ama members of county assemblies ambao ni madiwani katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Na pia kuna masuala ambayo tungali tuendelea kuangazia ikizingatiwa kwamba tuliambiwa kwamba shughuli hii ikishakamilika basi kutakuwa na kuweza kujaribu kuona kana kwamba shughuli yenyewe imeweza kuwiana na mambo ambayo yalikuwa yanaangaziwa katika kuhakikisha kwamba kuna viwango vinavyostahili katika shughuli hii Lulu.
Na Sam, kuna maswali ambayo yaliweza kuibuka hasa katika mitandao. Wanasema iwapo kina Sam Gituku na wanahabari wengine wanaweza kuruhusiwa katika maeneo kama yale Al Ghurair, je, makaratasi yetu yako salama?
Karatasi ziko salama Lulu, ikizingatiwa kwamba katika kampuni ya Al Ghurair yale ambayo tumeweza kuona ni kwamba huwezi kuchukua chochote katika kampuni hiyo, ikizingatiwa kwamba unapofika hapo basi lazima uweze kupeana kibali chako ama ile pasipoti ambayo unatumia kusafiria, lazima uweze kuikabidhi maafisa ambao wanaweza kufanya ile tunaita kwa kimombo clearance unapofika katika jengo lenyewe. Na pia unapozurura kila mahali kuna maafisa wa usalama ambao wanakufuata kila uendako kuhakikisha kwamba hakuna chochote ambacho unaweza kuchukua. Lakini pia kuna baadhi ya wadau ambao wamefika katika eneo hili kuweza kujionea shughuli zenyewe, hali yao ikiwa kwamba wanastahili kuangazia kama viwango ambavyo tume ya uchaguzi IEBC imekuwa ikisema kwamba kutakuwa na usalama katika kuhakikisha karatasi hizi zinachapishwa inavyofaa. Pia wao wanaendelea kuziangalia kuona kana kwamba wanaridhishwa na hali Lulu.
Na mbali na hisia, mbali na mambo ya usalama, hisia za washika dau ambao waliweza kuandamana na kamishna wa IEBC, hisia zao ni zipi?
Naam, hilo ni swali muhimu ikizingatiwa kwamba hali hii ni mara ya kwanza tunaona kwamba wadau mbalimbali wanaweza kuungana ama kusafiri kwa pamoja na tume ya IEBC kuweza kuangazia hali inavyoendelea. Na mara hii kuna watu ambao wanatoka katika kampeni mbalimbali za vinyang'anyiro vya urais. Hapo jana tulikuwa na mwakilishi wa muungano wa NASA kwa jina akiwa ni Godfrey Osotsi ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha ANC, Amani National Congress, kinachoongozwa na Musalia Mudavadi. Pia kunaye wakala wa yule anawania kiti cha urais kwa tikiti ya Third Way Alliance, Dr. Ekuru Aukot kwa jina akiitwa Bill Kagai ambao ameweza kufika katika eneo hili. Pia kunaye Bernard ambaye anawakilisha Hwajirongo ambaye pia anawania kiti cha urais kwa chama cha UDP, lakini hatujapata mwakilishi wa chama cha Jubilee. Lakini pia kuna hao wanawakilisha ile kamati Ya Political Parties Liaison Committee ambayo inaweza kuhusisha vyama mbalimbali vya kisiasa. Na hapo jana walikuwa wanatoa maoni yao. Kwa mfano yule Osotsi kutoka muungano wa NASA alikuwa anasema kwamba angependelea kungekuwa na hali ya kuweza kuhakikisha kwamba kuna vile vifaa vya kuweza kuwekwa nambari ambayo ni maalum ya kipekee kuhakikisha kwamba inawekwa katika ile mizigo ya karatasi za kupigia kura hivi kwamba itakapofikishwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na pia kuwasilishwa katika maeneo bunge mbalimbali, watakuwa na nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba zile nambari ambazo ziko katika mzigo huo basi zitakuwa bado ndio zile ziko katika mzigo utakaofikisha katika maeneo bunge, ili kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kudhibitisha kwamba hakuna wizi ama hakuna uharibifu ambao umeweza kuandaliwa. Pia kuna taarifa ambayo imetolewa na mwaniaji wa kiti cha urais kwa chama cha Third Alliance Dr. Ekuru Aukot hapo jijini Nairobi, na anasema kwamba yeye anahuzunika kwamba ameweza tu kupata nafasi kuweza kukagua shughuli hii ikiwa imefikia 95%. Anasema kwamba angependelea kuhusishwa wakati ambapo karatasi hizi zilianza kuchapishwa, lakini makamishna wa tume ya IEBC ambao wako hapa Dubai akiwemo Roselyn Akombe na Balozi Paul Kurgat wanasema kwamba ikizingatiwa kwamba shughuli hii ilikuwa imesimamishwa na mahakama na iliweza tu kufunguliwa ilipofika tarehe 20 ama wiki iliyopita siku ya Alhamisi, ambapo mahakama iliweza kutoa uamuzi na kuwezesha shughuli hii kuendelea. Wanasema kwamba ilikuwa ni vigumu kuweza kuwahusisha katika shughuli yote, lakini kusema kwamba hata kama shughuli hii sasa imekamilika, bado kuna nafasi ya kuweza kuthibitisha kweli yale ambayo yamefanywa ni kulingana na kanuni ama ile mipango ya kuhakikisha kwamba kuna usawa katika shughuli yenyewe. Lulu.
Naam, shukran sana Sam Gituku kwa taarifa hiyo kutoka Dubai. Kama unavyoona ni kwamba mwanahabari Sam Gituku yuko mjini Dubai akitueleza mambo yanavyokwenda kwa hivi sasa. Na sasa tunaweza kumwalika mchanganuzi wetu wa masuala ya kisiasa Bwana Brian Mutie aweze kutujuza mawili matatu. Lakini kwanza ningependa kumuuliza Brian, je, kimtazamo wako unadhani kwamba IEBC iko tayari kwa uchaguzi ifikapo tarehe 8 mwezi wa 8?
Labda unikubalishe hili swali nisije nikalijibu kwa njia ya ndio au la, bali nilijibu kwa njia ya mtazamo wa peseli, ambapo kwa utafiti tutatumia njia hii kuangalia ni masuala gani ambayo tunaweza kuyatazamia. Kama hayajatimizwa basi tuseme IEBC haiko tayari, na kama imetimizwa labda tuseme IEBC iko tayari. Na kwanza niseme kwa njia ya kisiasa, tunaangalia katika ile mandhari ya kisiasa kama tuko tayari kama nchi, na ukiangalia ama ukipita pita huku mitaani Lulu, utakumbuka kwamba wananchi wako tayari na wako tayari kuhudhuria katika shughuli hii. Pili, tuangalie masuala ya uchumi ama fedha ama hela ukipenda. Uangalie kwamba IEBC haijakuwa ikisema ya kwamba ina dosari ya kifedha ama ina upungufu wote wa kifedha kuandaa haya maandalizi. Kwa hivyo hapo kwa masuala ya kifedha tuseme wako sawa. Tena tuangalie katika ile hali ya sheria. Uangalie kwamba kotini hatujaona mtu yote amekimbia pale kusema tusikuwe na uchaguzi ama katiba itukubalishi. Kwa hivyo ukiangalia katiba tukubalisha, na pia ukiangalia kuna vipingamizi pale kotini ambavyo vinaweza kutufanya tusije tukakuwa na shughuli za uchaguzi. Pia tuangalie katika lile swala la personnel ama kama IEBC iko tayari na imeweka watu ama mikakati tayari kufanya hizi shughuli, na uangalie kwamba utapata kwamba kuna wale ambao wamechaguliwa, kuna wale wamepewa mafunzo kusimamia masuala ya uchaguzi, na tukiona kwamba mambo yako shwari kimtazamo huo, basi tuseme IEBC itakuwa tayari. Sasa jambo lilokuwa la mwisho ni yale masuala ya vijikaratasi, na nikiangalia Sam Gituku kule Dubai atuhakikishia kwamba makaratasi ameyaona yakichapishwa na wakati wowote kuanzia kesho yatatua hapa nchini. Kwa hivyo ikiwa yale hao masuala matano masita hivi yataweza kuwa shwari, ama tutaweza kuweka alama katika vile vijisanduku tuone ya kwamba kila kitu kwa shwari, basi tutasema kwamba IEBC yenyewe itakuwa tayari kutupa ama kuandaa ama kusimamia shughuli za uchaguzi hapa nchini. Lulu.
Naam, Brian, labda nikukate kidogo. Kuna hofu kwamba Wakenya au wapiga kura wengi hawajapata mafunzo ya kutosha kutokana na vile wanapaswa kufanya ifikapo tarehe 8 mwezi wa 8, na hali hii inapelekea kwamba baadhi ya wagombea wanatumia mamilioni ya fedha kufanya shughuli hiyo. Je, kimtazamo wako unaonelea vipi?
Sidhani kama huu ni ukweli, sababu maswala ama wadau wa maswala ya uchaguzi si IEBC peke yake, bali kuna wadau wengine kama vile vyama vya kisiasa pia vina jukumu ya kuhamasisha wananchi pia kwamba ni vizuri washughulike na masuala ya kupiga kura. Pia kuna wale mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs ama ukipenda civil society, Lulu, utapata pia wana majukumu. Na wasiwasi wangu ni kwamba wakati kama huu mwaka wa 2013. Wakati huu vyombo vyetu vya habari vilikuwa vimejaa vitengo mbalimbali vikihamasisha wananchi kuhusu masuala ya kupiga kura, lakini wakati kama huu unaona tu ni tume moja tu la uraia peke yake ndio wanashughulika. Hata IEBC sijaona wenyewe wakiwa pale kwenye maruninga zetu wakiwa wameadvertise njia ama sababu gani watu wanafaa kutokeleza kwa wingi na kujihusisha na shughuli za kupiga kura. Kwa hivyo pale kuna udosari kidogo, lakini tukumbuke pia kulikuwa na masuala mengi ya IEBC ilikuwa inashughulika nayo, kama vile kushughulika na masuala ya koti pale, kuhakikisha kwamba wamejinasua kwenye zile kesi ambazo walikuwa wamelimbikiziwa pale kotini. Lakini sasa tumeona kwamba sasa uko uhuru kuendeleza ama kutekeleza swala nzima la kusimamia uchaguzi. Kwa hivyo labda huu ndio wakati labda wafungue ule mfuko wao ama kile kipochi chao cha hela waweze kuweka pale kwenye runinga zetu, njia na vyombo vingine vya habari, magazeti pia, ndio wananchi waweze kuona umuhimu wa kushughulika na swala nzima la upiga kura.
Naam, kimtazamo wako Brian, labda swali la mwisho kuhusiana na uchapishaji wa karatasi za urais. Ukiangalia mwaka 2013 na mwaka 2017, je, unaona tofauti gani katika usimamizi?
Kuna tofauti kubwa. Kuna tofauti kubwa hasa katika masuala ya kujiandaa kwa kura zenyewe, sababu ukiangalia IEBC yenyewe juzi tu ndio imetoka kwenye kujinasua kwenye swala nzima la masuala ya koti. Kuna makesi mengi Lulu, vile nilivyosema mbeleni kwamba walikuwa wanashughulika nayo, na ikiwa kulikuwa na shida baada ya shida nyingine, ulikuwa unaona mtu baada ya mwingine waenda kotini kupeleka IEBC kwamba masuala hayajapelekwa vizuri kwa njia inayotakikana kisheria ama kwa mujibu wa sheria ama katiba. Kwa hivyo ikiwa mwaka wa 2013 mambo yalikuwa tofauti, maana tu kuona mirindimo ya watu wakiwa pale wakiwa wanajishughulisha na mambo ya kuweka kesi baada ya kesi pale kotini. Wakati huu ni tofauti kidogo, lakini pia nashukuru IEBC wameweza kujinasua kwenye huu mtego na sasa wako tayari kutupa kusimamia shughuli nzima ya uchaguzi hapa nchini.
Naam, shukrani sana Brian Mutie. Mtazamaji, mahali popote pale ulipo, ni siku 10 tu zimesalia, na hivyo basi kampuni mbalimbali za utafiti zimeanza kutoa utafiti wao kuhusiana na swala zima la uchaguzi. Hivi sasa tuone kura ya maoni iliweza kutolewa na kampuni ya Infotrack kuhusiana na kaunti ya Nairobi, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa siku hii ya leo. Naam, so dakta mtazamaji, kama unavyoona umaarufu wa vyama katika kaunti ya Nairobi, Jubilee imepewa asilimia 38 huku NASA ikijizolea asilimia 54. Na kama unavyoona Evans Kidero ambaye ni mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi amepewa asilimia 45, neck to neck wanasema kwa Kiingereza, na Mike Mbuvi Sonko. Naam, na katika kiti cha useneta, kura maoni kutoka kampuni ya Infotrack inasema kwamba Johnson Sakaja, iwapo kura ama uchaguzi utaandaliwa siku ya leo, basi ataweza kujizolea alama asilimia 50, huku Edwin Sifuna kutoka ODM akijizolea alama asilimia 28. Naam, uchaguzi ungeandaliwa siku ya leo kulingana na Infotrack ni kwamba Esther Passaris angenyakua kwa asilimia 61, huku Rachel Shebesh akifuata na asilimia 28. Na uchaguzi ungeandaliwa leo kaunti ya Nairobi, basi ingeweza kumchagua Raila Odinga kwa asilimia 56, Uhuru Kenyatta asilimia 40, huku Abduba Dida akifuatia akiwa watatu kwa asilimia 0.5. Naam, ndio kura ya maoni. Bwana Brian Mutie, sijui una yapi kusema kuhusiana na swala hilo, manake kidogo kumekuwa na mushkili.
Kweli kabisa, cha kustaajabisha ni kwamba ikiwa chama cha Jubilee cha NASA.
Naam, sadaka mtazamaji, nitarudia tena kwamba zimesalia siku 10 tu kabla ya uchaguzi mkuu, na hali ya sintofahamu imeweza kukumba baadhi ya maeneo, lakini ni kitu ambacho kinaweza kudhibitiwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo moja kwa moja naungana naye Bwana B Laura kutoka Kisumu atujuze mengi zaidi kuhusiana na hali ya jana na leo, hali iko vipi?
Naam, asante sana Lulu. Na basi hapa katika kaunti ya Kisumu hapa wakazi wamegundua kwamba mcheza kwao hutuzwa, na kuhusiana na lile suala la jana ambapo kulikuwa na tashwishi kidogo kuhusiana na pengine zile kampeni za baadhi ya wagombea viti fulani. Na basi nikizungumza na wakazi hapa, pengine watueleze ni mikakati gani ambao wameweka kuhakikisha kwamba hawatatumika na yote yule ili kuzua rabsha. Na basi njoo utueleze ni juhudi gani ambazo umeweka wewe kama mwananchi kuhakikisha kwamba kutakuwa na amani.
Asante sana Laura, Citizen TV. Kwa majina mimi ni mkaaji wa Kisumu, naitwa Francis Abungu. Na tunapoelekea uchaguzi, ningependa kuwahimiza wafuasi wote, watu wakae na amani, tuhudumishe amani kwa yote tunayofanya. Kwa kampeni zetu tunaona kuwa viongozi wote lazima wakuje pamoja ili tujumuike pamoja. Tunajua 8/8 itakuwa ni siku moja, lakini baada ya uchaguzi lazima tukae kama jirani. Na kwa IEBC pia ningependa kuwasihi kuwa tukichaguana kwa amani na ikuwa kwa njia ya haki, basi amani itakuwa. So ningependa kuwahimiza watu wa IEBC tuchaguane kwa njia ya haki ili tudumishe amani. Pia na warai viongozi wote, sana sana upande wa Jubilee wa serikali, kuwa hatutaki kutumiwa. Tunaomba wote wadumishe amani. Asanteni.
Naam, basi njoo hapa utueleze wewe kama mkazi wa hapa ni nini umefanya haswa kuchangia amani?
Asante sana wana Citizen. Mimi ni Zedekia Odhiambo kutoka hapa Kisumu, mkazi wa Kisumu. Sasa ningependa washirika wa kanisa wahimiza amani, tena wakiwa kanisani wahubiri amani, kwa sababu hii uchaguzi ni ya siku moja tu, ni ya 8/8 tu. Lakini tena ningependa wenye wako kwa upande wa serikali na wenye wako kwa upande wa NASA pia wahubiri amani, na wakazi wa Kisumu pia ningependa wote kwa jumla wahubiri amani, kwa sababu uchaguzi ikifanyika vizuri, nimejua vizuri amani itakuwa, lakini uchaguzi ikifanyika vibaya na watu wa IEBC, amani haitakuwa.
Naam, kama mlivyosikia wakazi wa Kisumu ni kwamba uchaguzi lazima uwe wa amani, na kwa hivyo sasa najiunga naye moja kwa moja Kennedy Odede ambaye ni afisa mkuu wa Shining Hope for Communities, ambao kidogo wanajihusisha na masala ya amani na kwenda kuwatembelea wakazi wa vitongoji duni na kueleza kwamba 8/8 ni siku moja tu. Kennedy, karibu sana.
Asante sana dadangu Lulu.
Naam, mmepanga mikakati gani kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda shwari?
Kwanza tulianza mwezi 6 uliopita kuongea na wananchi katika vibanda vya Kibera, Mathare na huko Mombasa, kwa sababu wakati wa kura itakuwa tu siku moja na ishe. Sasa ili tukae na amani, tukuje pamoja, na tunaamini kwamba IEBC itafanya kazi yake na ukweli, na kuambia wananchi kwamba jirani yako ni jirani yako, hakuna haja muane kwa sababu ya siasa. Yeah.
Na mnahakikisha vipi kwamba uhasama hautambai katika vitongoji hivyo?
Tunabidi tuongee na kila mtu kwenye kijiji. Tumeongea na mapastors, tumeenda kwa Waislamu, tumeongea nao wote, wamama, ma women groups, ili tuanze mapema kuongea nao ili wajue umaana pia kupiga kura. Wengi wenu pia wajui, alafu pia tunaambia kwamba haya yote ni mambo ya siasa, itapita. Na tukiwa tukiishi pamoja kama Mkikuyu ama Mjaluo, hakuna haja tuane. Na ili tuishi pamoja kama wana Kenya. Na tuamini kwamba tutafanya uchaguzi ya haki na ukweli, na kila mahali ambapo tuko tuwe tuna amani.
Na ukiangalia ni kwamba umesema kwamba mmeweza kutembea Kibra, Mathare. Je, hamtembei taifa zima kwa ujumla?
Tumetembea mpaka huko sehemu za Mombasa, tumeongea na watu pia, lakini ile shida ni maana kwamba pia nina wasiwasi. Uoga ya nini? Tukipiga ile kukumbuka ile na maneno ilikuwa inaitwa katiba mpya, tulidhani ya kwamba tutakuwa na wasiwasi. So inabidi pia tufanye kazi sana ili watu wawe naamini kwa IEBC. So inaonyesha kwamba bado watu hawajaamini hizi body ambazo zilicreatiwa. So if we can really trust, watu waamini hizi body, itakuwa mzuri sana, watu watakuwa na uoga. Uoga nini? So ningependa tuamini kwamba watafanya kazi ya ukweli, na pia watu watoke kwa wingi na wapige kura. Na ujua kwamba wakati za mwisho utakuwa tu na jirani yako ambaye ni kabila tofauti, au utaona wewe mwanasiasa karibu na wewe.
Naam, shukran sana Kennedy Odede, na naarifa kwamba kesho mna tamasha.
Yeah.
Ya kuhakikisha kwamba kuna amani?
Wanakijiji wa Kibra na kutoka Kenya mzima wameamua kuja Kibra kesho kuanzia saa 5 hapo tutakuwa hapo Olympic Primary School ili tuongee mambo ya amani.
Naam, kila laheri Bwana Kennedy Odede.
Asante sana dangu Lulu.
Kwa kuhubiri amani.
Nimeshukuru.
Mtazamaji, hadi kufikia sasa nasema shukran sana kwa muda wako. Kwa sasa nampisha mwenzangu Waihiga Mwaura atujuze mengi zaidi kupitia lugha ya Kimombo. Kwako Waihiga.